Bana, mambo vipi? Karibu Dimbani. Jina langu naitwa Cisco Joe, niko naye hapa Dr. Bravo, miongoni mwa wataalam kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Leo tunakwenda kuzungumza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vyanzo vyake havijawahi kutuangusha, lakini je, mchezaji mwenyewe ambaye tunakwenda kumpiga aliyomo yamo anaitwa Onoya Sangana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli, na taarifa za uhakika ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefungua naye majadiliano kama si mazungumzo, ili akipige ndani ya klabu hiyo kwa msimu mpya mwaka 2025-26. Dr. Bravo, kwanza kwa vizuri, Uzima upo, ulalamiki, au sio?
Ya, mimi niko poa. Fresh kabisa yani. Maisha yanaendelea.
Bana, kabla hatujawajuza chochote kuhusiana na Onoya Sangana, miongoni mwa majina ambayo wanatajwa kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni vyema pia tuwajuze watu taarifa njema kutokea Salamba Production.
Yes.
Bana, tunafanya huduma nyingi mno.
Kabisa, kabisa.
Tunafanya huduma ya MC, lakini pia tunatoa music system nzuri.
Yes. Sio tu UMC kwa level zote.
Unanipata vizuri eh?
Yani kuanzia harusi, send off, kitchen party, birthday, communion, kipaimara, sherehe binafsi za familia, lakini hata wale wa corporate events, hata wale wa professional meetings, annual meetings, ile mikutano ya mwaka ya mahali pa kazi, sisi tunaweza kuhosti na tunaweza kutoa wasemaji kwa maana ya MCs, tunaweza kutoa vifaa ambavyo ni classic kabisa vyenye ubora, tunafunga TV, tunawafungia na projector,
Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Mziki mzuri, tunafunga TV, tutapata picha na video, lakini ukitaka hata mamedsi kwa ajili ya kunogesha jambo lako, yeah.
kila kile ambacho mtu anadhani kwamba of course, yani kila ambacho mtu anadhani kwamba hiki ndicho hitaji lake, sisi Salamba Digital Production kinapatikana kwetu.
Na gari pia kwa ajili ya maharusi. Yes. Yes. Ndio.
Kwa hiyo wakati tunaendelea kujadili sports, kumbuka na hii weka kwenye ramani yako kwamba kama unahitaji huduma za aina hiyo usipate shaka.
Sawa.
Fanya tu kutubonyezea pale kwenye Salamba TV, alafu sisi tutakuja tutakufikia kwa ajili yako.
Yeah. Sawa. Bwana Bravo, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na Onoya Sangana.
Naam. Yeah.
Binafsi niliposikia anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mtu wa kwanza kumfikiria ambaye anaweza kumzungumzia vizuri ni wewe.
Yeah, kabisa.
Nataka tufahamu kwanza ni mchezaji wa aina gani na ana ubora kiasi gani kabla hatujatazama nafasi yake na namna ambavyo anaweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Ah, sawa. Onoya ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Kwanza anaitwa Onoya Sangana Herve.
Okay.
Huyu ni Mkongomani ambaye amezaliwa Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah.
Anacheza kama namba 8. Huyu ni midfield namba 8 anacheza.
Yeah.
Amekwishawahi kuitwa mara kadhaa kwenye timu ya taifa ya Kongo. Na sasa hivi anacheza US Maniema kule kule Kindu.
Okay. Yes.
Huyu ana urefu wa sentimita 180. Maana yake ni kwamba anamuelekea mwelekea ngoma. Ni mrefu wa kadiri.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kimo hakuna shaka, kwa maana ya central midfield inahitaji mchezaji wa aina yake, na yeye ana kaliba hiyo.
Okay. Yeah.
Amezaliwa Septemba 6, 2003, kwa maana ana miaka 21 sasa, anaelekea mwaka wa 22 by mwezi Septemba.
Ndio. Okay.
Ni aina ya wachezaji ambao tunasema ni versatile player. Ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi ili kuweza kucheza, kwa sababu huwa hapendi kukaa box to box, hapendi kucheza kwenye eneo moja la uwanja, anapenda kutanua mapana ya uwanja ili awe na uwezo mzuri wa kunyumbulika kwenda pande zote mbili, kushoto, kulia au kwenda katikati.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji mzuri kwa maana ya kwamba kama mfumo wa timu unahitaji aina yake ya mchezaji.
Sawa.
Yes, mpaka sasa kwenye Champions League msimu uliopita wa 24-25 amecheza michezo 9. Isivyo bahati hajapata goli lolote, hajafunga goli wala hajatoa assist, lakini namba zinambeba kwa sababu amekuwa na performance nzuri. Kwa mfano mechi ya Raja ambayo walitoka suluhu aliperform mpaka 7.5 asilimia, 7 ya 10, maana yake 7.5 ya 10, kwa maana alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya kazi nzuri sana.
Okay.
Yes, amecheza michezo 9, mitano ameanza kama mchezaji wa first 11 na minne ameingia kama substitute.
Okay.
Kwa hiyo kwa namba tu inakuonyesha si mchezaji mzuri sana kwamba ni quality namba 1, lakini si mbaya sana kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa uhitaji wake unaonekana na anapopewa nafasi anaweza kutumia vizuri nafasi anazopewa.
Yeah. Ndio. Anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Sifa ambazo umezitaja, wadhifa ambao umetuelezea juu yake, unafikiri anaweza kuvaa viatu vya mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenye kiu na mataji, wenye changamoto na kupata wachezaji ambao hawakati kiu ya mataji?
Kwanza mimi sina shaka na wachezaji wa Kongo kufanya vizuri ukanda wetu.
Okay.
Tumekuwa tukishare nao vitu vingi kwa maana ya asili, mila, desturi, tamaduni, of which haiwapi shida sana wao kuzoea mazingira ya kwetu, na wengi wamekuwa wakija kwetu na wanafanya vizuri.
Yeah.
Ni mara chache sana mchezaji kutoka Kongo amekuja kwetu akashindwa kufikia malengo, na wale ambao wameshindwa kufanya hivyo si kwa sababu ya kiwango kibaya, ni kwa sababu ya mahitaji ya timu.
Okay. Ndio. Yeah.
Nitakupa mfano Ducapel Moloko akiwa na Young Africans, kazi aliyokuwa anaifanya ilikuwa inaonekana vizuri, lakini mwisho wa siku timu ilihitaji mtu mwenye uwezo kuliko yeye na ndoa yao ikafa.
Okay.
Lakini pia tunaamini kwa Wakongo wengi wakija kwetu mazingira yanakuwa mazingira rafiki kwao na wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba pale kwa maana ya kwamba kwa namba 8 so far ukiangalia aina namba 8 wanamtumia mara nyingi wanamtumia Ngoma kucheza kama namba 8 na zinasemekana, mimi sina uhakika ila zinasemekana kwamba tunaweza tusiwe naye, lakini hata kama tuko naye kwa sababu ya umri na muda ambao ametumika, Ngoma ni mchezaji ambaye sasa anahitaji kupata muda mchache wa kucheza, kwa maana anahitaji nafasi ya kupumzika.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa ili uweze kumpumzisha Ngoma unahitaji material ya inayofanana na aina ya Ngoma ili uweze kwenda na tempo ya mchezo, lakini uweze kwenda na mfumo wa kocha.
Yeah. Very sure.
Tunaona kocha Fadlu anahitaji zaidi viungo kwa sababu yeye timu yake engine yake ipo kwenye viungo na mawinga ni watengenezaji.
Sawa.
Kwa hiyo kwa aina hii ya mchezaji tunaona pale akienda kushirikiana vizuri na Ahoua kwa maana ya namba 10, lakini akishirikiana vizuri na namba 9, mara nyingi kocha wa Simba anapenda kutumia force namba 9, namba 9 kama ya uongo.
Yes.
Kwa hiyo anakupa namba 9, lakini mara nyingi unamuona kama anaanzia chini kidogo kwa namba 10, wanakuwa kama wanacheza double pivot, double 10.
Okay.
Yes. Lakini pia anahitaji aina ya mchezaji yule kwa sababu pia anahitaji winga, wings zikakimbiza, anahitaji Mpanzu, anahitaji Kibu Dennis waweze kukimbiza, wanakwenda kwa spidi ya haraka ili wakatengeneze cross, mipira ya vipas ama ya cross kutoka pembeni iweze kurudi ikutane na namba 8 ambaye ni versatile, namba 8 ambaye ana uwezo wa kukupa vitu vingi na waweze kutengeneza matokeo. Kwa hiyo ni muhimu sana Simba kuangalia wanahitaji nini kwa maana ya namba mchezaji, kwa maana ya uwezo, ana uwezo mzuri ingawa namba hazimbebi sana kwa mchezaji wa nafasi yake, lakini tunachokiamini ni kwamba miaka 21 bado kwenye umri wa kukua, sio matured player, anahitaji kuwa na maturity zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba watamvumilia na kumpa nafasi, anaweza akawapa kile ambacho wanakihitaji.
Kwako kama atafanikiwa kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa maelezo yako ni big yes, na ataenda kuwapa kile ambacho wanakihitaji mashabiki wa Simba. Tumalizie hapo kwa dakika chache.
Na mimi nampa 6 ya 10. Nampa 6 ya 10 kwa sababu nimemuona kwenye mechi chache na mechi zingine si za ushindani mkubwa kama ambavyo tunaamini ligi yetu ina ushindani mkubwa kwa maana ya mahitaji ya ligi husika.
Okay.
Kwa hiyo nampa 6 ya 10, lakini naamini akija hapa kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia kulingana na mazingira atakavyokuwa na mahitaji ya kocha, anaweza akasogea akafika mpaka 8, mpaka 7, mpaka 7.5, mpaka 8 ya 10. Kwa hiyo tumpe muda.
Yeah. Bana, mimi nikushukuru sana Dr.
Naam.
Bravo, na Mungu akubariki sana, na tuendelee pia kupeana taarifa bora za michezo na burudani.
Shukrani sana. Hamna neno mzee, tuko pamoja.
Asante sana.
Poa poa.
Bwana ni Dr. Bravo huyo, nimemaliza naye hivyo na mimi sina la ziada. Naitwa Cisco. Inoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Ni hapa hapo, usiulize ni wapi. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco, Master of Ceremony.